Sasa ni Jahara sehemu ya kwanza. Kama nilivyokujuza hapo mwanzo, nitakuwa naye mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Deus Kibamba, tukizungumzia mchakato huu wa katiba mpya. Bwana Deus, habari za asubuhi?
Nzuri. Kwanza habari ya siku nyingi.
Karibu. Nzuri sana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV.
Nafurahi sana.
Tukizungumzia huu mchakato wa katiba mpya, imeipita muda kidogo tangia umesitishwa, lakini hivi karibuni Rais Magufuli alitoa kauli juu ya suala hili la mchakato wa katiba mpya. Kama jukwaa sasa, mmepokeaje kauli ya Mheshimiwa Rais?
Tumesherehekea sana. Tumepokea kwa furaha, tumeshangilia na tunakaribia sasa kuanza kuambiana kwamba sherehe iishe, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekwishatangaza kwamba tunarejea kwenye mchakato. Hiyo kwa ngazi yake inatosha. Ngazi ya rais huwa ni kuanzisha, kama gari unaipiga moto, halafu kilichobaki sasa ni wengine kuendelea na taratibu zinazopaswa. Kwa hivyo sisi tumefurahi kwamba, na hii haikuwa mara yake ya kwanza tangu alipoingia madarakani. Mara ya mwanzo alipotamka swala la katiba, kwa mshangao wetu kabisa kabisa, ilikuwa ni wakati alipokuwa analizindua bunge immediately baada tu ya kuapishwa. Alipokuwa analizindua bunge akasema kwa ufupi sana, lakini yatosha, kwamba tunafahamu kwamba tuna kiporo cha katiba. Sasa hiyo inatosha, tofauti kidogo na nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu, Zambia jirani yetu tu hapa, alipofariki Mheshimiwa Levy Patrick Mwanawasa, ambaye alishauanzisha mchakato, ulikuwa umeshafika mbali, walikuwa wana rasimu tayari wameshaipata. Serikali iliyofuatia ilipoteza imani, ilipoteza hamu ya kuendelea na mchakato kiasi kwamba wakaanza visingizio serikali. Kwanza hawakutaka kuzungumza lolote kuhusu mchakato ulipoishia na kwamba serikali itafanya nini ili nchi iweze kumalizia. Lakini la pili, kukawa kuna tatizo jingine kwamba serikali ikaanza kukwepa kwepa na kusema kwamba muda wa kuanza kuzungumzia mambo madogo madogo mepesi mepesi sio huu, wakimaanisha swala la katiba, kwamba tumeingia madarakani, serikali ikasema kwamba sasa tunashughulikia mambo muhimu tu, maji, elimu, ardhi na mengineyo, kana kwamba katiba sio jambo la muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipotamka bungeni kwamba tuna kiporo cha katiba, tulipata furaha. Juzi aliposisitiza na wakati akipokea ripoti ile ya uchaguzi wa mwaka 2015, aliposisitiza kwamba tutakamilisha mchakato wa katiba, tulifurahi. Lakini alipozungumza la ziada tukafurahi zaidi aliposema kwamba mchakato huu tutaelekea, kama ni kwenye kura ya maoni tutaelekea, lakini kama kuna mambo yanahitaji kuwekwa sawa ili katiba hii iwe ya Watanzania wote sawa sawa, hapo ndipo tuliposherehekea zaidi.
Nini sasa matarajio ya wananchi kutoka kwa Jukwaa la Katiba mara baada ya kauli hii?
Sasa matarajio ya wananchi, kwa kusema ukweli, wananchi wengi hapa walipo hawajui la kufanya. Labda niseme, na ninaposema wananchi namaanisha hata wananchi kabisa waelewa wenye mashahada yao mengi tu, hawajui la kufanya kwa sababu mbili. Moja, mchakato huu kwa bahati mbaya haukuahirishwa kwa utaratibu wa kitaalamu wa kuahirisha mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba, nikitoa elimu hii kidogo, mchakato wa katiba huahirishwa kwa utaratibu rasmi unaowekwa kwenye gazeti la serikali. Kwa kizungu tunasema mchakato wa katiba unavyoanzishwa unakuwa gazetted. Kwa hivyo mnakuwa na utaratibu, gazeti linaeleza kitu kama hiki, kinasema mchakato huu unaanza lini, utaenda mpaka lini, hatua gani itakuwa lini, maoni yatakusanywa lini, nani atayakusanya, yakishakusanywa kama yatarudi kuhakikiwa na wananchi, utaratibu utakuwaje, na mpaka mwisho wa mchakato utakuwa ni lini na itakuwaje. Hivyo ndivyo tulivyoanzisha mchakato huu. Bahati mbaya ninayoeleza, hii ni bahati njema sana. Bahati mbaya ninayoeleza ni kwamba kuahirisha tulizidiwa na mambo mengi. Tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja 2014. Tukawa tunabishana hivi kama taifa juu ya kwamba hivi tufanye kura ya maoni pamoja na uchaguzi mkuu, au jambo la kura ya maoni lisubiri lifanyike baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo hayo mabishano hayakumalizika vizuri. Kwa Kwa sababu kuna wengine tena ambao walikuwa wanasema mchakato huu hauwezi kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu. Wengine katika taifa hili wakawa wanasema mchakato huu piga ua, iwe mvua au jua, lazima ukamilike kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa hiyo mabishano hayo yalipelekea kwamba ikafika siku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikanyamaza tu. Yani iliishia kunyamaza, iliendelea kujitetea kwamba sisi sasa hivi tunashindwa kuendesha kura ya maoni kwa sababu daftari la wapiga kura halijakamilika, hatujaweza kulikamilisha na hatuwezi kufanya kura ya maoni mpaka likamilike. Basi ikafika siku tukakuta wametangaza uchaguzi mkuu, hii katiba haikuahirishwa. Ilitakiwa tangazo liwe limetolewa, ama ni tangazo la Mheshimiwa Rais, ama ni tangazo la Wizara ya Katiba na Sheria, ama ni tangazo la Tume ya Uchaguzi, lakini chombo kimojawapo kilipaswa kuwa kimetoa tangazo la kwamba mchakato huu unaahirishwa leo tarehe fulani, sababu za kuahirisha labda uchaguzi mkuu ni sababu tosha kabisa kabisa, sababu ya msingi kabisa, na kwamba mchakato huu utarejea, ama huwa inatajwa tarehe ya kurejea mchakato, ama huwa inatajwa baada ya tukio fulani. Kwa hiyo unaweza ukasema baada ya uchaguzi mkuu ndio mchakato huu utarejea. Sisi tuliuacha huu mchakato kwa kweli, na sitaki kuonekana kama ninafanya kejeli yoyote. Mchakato huu ulijisimamisha wenyewe, ulijiacha, yani tulibishana bishana, alafu mchakato ukajisimamisha wenyewe. Kwa hivyo ndio ugumu wenyewe sasa. Watanzania hawajui tarehe ya kuanza tena kwa mchakato. Bahati nzuri hata hivyo tumekuwa na Mheshimiwa Rais ambaye hataki kuacha viporo. Kwa hiyo ametangaza kwamba tunaanza tena. Lakini pamoja na Mheshimiwa Rais kuwa na nia nzuri hiyo, ugumu unakuja kwamba Watanzania ndio wanajiuliza, wanapiga simu sana Jukwaa la Katiba. Eti Jukwaa la Katiba lini sasa tunaanza kitu gani? Yaani hatua inayo ya mwanzo itakuwa ni hatua gani kwenye mchakato wa katiba? Sasa hiyo elimu ndio tumeianza rasmi, tumekwisha anza na vyuo vikuu. Tumebaini kwenye mchakato kabla haujaahirishwa, haujajiahirisha au tulibaini kwamba sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma. Miaka hiyo ya 47 ilikuwa ni miaka ambayo watu wanategemea zaidi kuambiana kwa maneno, kwa mdomo. Hata kukitokea balaa watu wanapiga buluji, wanapiga mbiu. Wengine siku hizi buluji hawaijui. Kwa sababu ni mbinu za zamani sana za mawasiliano. Lakini sasa hivi mitandao ya kijamii, vijana wamekuwa ndio wasambazaji zaidi wa elimu hii inayohusu mambo yanayotokea ya kitaifa kuliko hata sisi ambao umri wetu unaanza kusogea sogea kukaribia kwa baba. Sasa tumeamua kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kwa umuhimu huo wa vijana, tumeamua kuanza na vijana wa vyuo vikuu na wa elimu ya juu, ili wao wawe ni wajumbe inapofikia, kwa mfano wakati wa likizo zinazofuatia baada ya semester moja, wanapokuwa likizo wanaweza kupeleka ujumbe sio tu kwa vijana wenzao, lakini wanaweza kupeleka vijana wanaosoma vyuo vikuu na elimu ya juu tayari kule vijijini wanaaminika kuwa ni watu ambao ni werevu. Kwa hivyo wanaweza kuulizwa jambo wakaelezea. Sasa sisi tumeanza tayari, tumekuwa na midahalo chuo kikuu cha Dar es Salaam, kampasi ya Chang'ombe kule DUCE. Tumeshakuwa na mdahalo mkubwa kabisa kabisa, tumepewa na mamlaka ya chuo, tukafanya hiyo nafasi kwa kushirikiana na uongozi wa Daruso pale. Tumeanza hivyo na tutaendelea na midahalo hii ambayo ina lengo sio la kujadili maudhui, ni iwe wazi kabisa. Maudhui ni jambo jingine. Sasa hivi tunawaelezea Watanzania elimu, tunawapa mwanga juu ya mchakato wa katiba ukisimama, namna zake za kuanza tena huwa ni zipi. Kama gari ikiwa imezimika, unaweza ukawasha kwa utaratibu wa kawaida, lakini unaweza ukaisukuma kama unaona utaratibu wa kawaida imepoa mno. Mchakato wetu ulikuwa umepoa kutoka mwaka 2013 rasimu ya Warioba ilipowasilishwa kwenye Bunge Maalum la Katiba. Bunge Maalum la Katiba lilipochukua na kukamilisha 2014, tangu pale mchakato ni kama ulisimama. Hivi leo tunavyozungumza tunakwenda nusu ya pili ya mwaka 2016. Kwa hiyo una miaka miwili ambayo kwa kweli kwa kawaida kwa michakato kama hii mambo mawili huwa yanakuwa yametokea. Hamasa huwa inakuwa imeshapoa, lakini pia watu huwa wanakuwa hawaelewi tena. Yaani hawajui hatua inayofuatia.
Umezungumzia hapo mchakato kujisimamisha.
Ndio.
Kama jukwaa sasa mlifanya nini?
Wakati ule sisi tulikuwa tunaendelea kutoa wito kwamba mchakato huu Mheshimiwa Rais ajitokeze, wakati huo Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ajitokeze ausimamishe rasmi. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa hajapata ushauri wa vyombo vilivyoushikilia mchakato wa katiba, chombo muhimu sana ambacho tungekuwa tunapenda kulaumiana, tungependa tukitupia lawama Kwa kushindwa kumshauri Mheshimiwa Rais ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa ndio imeshakabidhiwa jukumu, lakini ikashindwa mambo mawili. Moja, ikashindwa kushauri kitaalamu kwamba katiba inayopendekezwa ambayo ipo sasa mikononi mwao ilikuwa inaonekana imepatikana ikiwa na kiwango cha chini sana cha mwafaka. Na duniani kote katiba ikizaliwa ikawa na kiwango kidogo duni mno cha mwafaka, huwa zoezi la uandishi wa katiba linapaswa kurudi hatua kidogo nyuma. Katiba ni maelewano. Katiba duniani ni mwafaka. Mkiwa mnaandika katiba, inatarajiwa, inatazamiwa kwamba mlipoanza kuandika katiba, kama mlikuwa mna jamii inayogombana na kutofautiana kwa mambo mengi, mkimaliza kuandika katiba, jamii yenu inatakiwa iwe inaelewana na inapatana kwa mambo mengi. Tanzania, kinyume na mchakato wa katiba unavyotakiwa kwenda kitaalamu, tulipoanza kuandika katiba